Bwana asifiwe sana. Ukakwama kufanya nini? Ukakwama kufanya nini? Kuendelea. Kwa sababu Mungu mahali yeye yuko, kama jambo ni baya haliwezi likaendelea. Kama kuna mafikira maovu haliwezi likaendelea. Maana kila wakati na kila mahali mnapoomba kwa pamoja, nguvu ya pamoja, Mungu anaangalia nia zetu ni safi. Kama ni safi anatekeleza. Lakini hao walitaka kujijengea jina, kujijengea mji. Waseme kama si mimi, hii kanisa ingekuwa na extension. Kama si mimi, hata hiyo choo ingejengwa. Kama si mimi, hii kanisa ingerembeka. Kama si mimi, unafikiri ingewezekana pasipo mimi? Bwana asifiwe sana. Andiko Yesu. Ukikutana na Mungu na mtu mwenye roho kama hili, atakwambia toa mwili duniani. Bwana asifiwe sana. Na toa mwili duniani inamaanisha kwamba nini? Tunaenda kukusika. Maana mtu yoyote wa kiburi, Mungu anapingana na watu wenye viburi. Mungu anapingana na watu wenye dharau. Mungu anapingana na watu ambao wanaangalia watu kwa macho mengine mabaya. Alipowaangalia wanaojenga mnara wa Babeli, alitazama nia yao na mawazo yao. Tujijengee sisi mji ili tuwe na jina. Kumaanisha nia yao haikuwa safi. Lakini mchana wa leo niko hapa kukuambia kwamba kuna nguvu ya pamoja na inafanya kazi pamoja, na tunaweza tukatembea mbali baada ya kuwa tumepatana. Tusome kitabu cha mwisho, Deuteronomy. Kumbukumbu ya Torati
Umeenda mbali.
32. Tuanzie 28 tafadhali. Tusome mpaka 31. Kumbukumbu Torati 32 tuanzie 28. Tusikize tu kwa makini.
Maana hawa ni taifa wasio shauri, wala fahamu hamna ndani yao.
Ndani yao. Endelea.
Laiti wangekuwa na akili, hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao.
Hebu tulia hapo kidogo mzee. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Musa anapeana sheria ya pili katika kitabu hiki cha Kumbukumbu. Na anapeana sheria ya pili ili watu wana wa Israeli watekeleze kile ambacho walipaswa kutekeleza. Bwana asifiwe sana. Anasema maana hawa ni taifa wasio na shauri, wala fahamu hamna ndani yao. Anaongea na taifa ambalo halikupenda kushauriwa, alikutaka kupata mashauri mazuri, alikutaka kupata mwongozo. Ufahamu pia hawakuwa nao, ufahamu haukuwa ndani yao. Sasa 29 inasema laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Wangekuwa na nini? Akili. Kumaanisha watu walikuwa namna gani? Hawafikirii. Asante mzee Elias. Walikuwa na nini? Hawakuwa na akili hawa watu. 29 sema laiti wangekuwa na nini? Na akili. Wafikirie haya.
Hawakuwa werevu. Kinyume cha akili ni
Mjinga.
Mjinga. Ambaye hana akili ni mjinga.
walimu.
Ni mjinga.
Unapokosa akili mjinga
Kinyume cha akili eh?
au mpumbavu.
Eh?
Kinyume cha akili mwerevu.
Kinyume cha akili nini?
Ujinga, ujinga. Akili ujinga.
Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Yaani wangekuwa na akili, kumaanisha watu walikuwa wajinga.
Stupid.
Kalali kubwa wakubwa. Bwana sana. Mtu akikwambia wewe una akili, kwa nyingine amekwambia wewe ni mjinga. Kikamba tunasema ndia ndundu.
Ndia ndundu. Ndia, ndia.
Ndia ndundu. Inamaanisha.
Ndia.